Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za ukweli na uhakika za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023 na 24 mara baada ya michezo ya leo tarehe 9 mwezi wa 3 kuweza kumalizika katika viwanja tofauti tofauti, ambavyo moja kati ya mechi kubwa ambayo ilikuwa ikichezwa katika leo tarehe 9 mwezi wa 3 ni mechi ambayo ilikuwa ikipigwa katika dimba la Mkwakwani pale Tanga, ambapo ilikutanisha mwenyeji Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club na mchezo kuweza kumalizika kwa mnyama Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo huo. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara msimu 2023 na 24 upo kama ifuatavyo. Timu ambayo inashika nafasi ya 16, timu ya mwisho kabisa katika msimamo ni Mtibwa Sugar Football Club ambayo yenyewe imecheza michezo 19, imeshinda michezo 4, imetoa sare michezo 3, huku ikiwa imefungwa michezo 12, ikiwa imefunga magoli 20, lakini wao wakiwa wamefungwa magoli 34, na tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ikiwa ina hasi 14. Timu hii ina alama 15 tu katika michezo yake yote hiyo iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 hawa si wengine ni JKT Tanzania Football Club. Wao pia wakiwa wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 4, wametoa sare michezo 7, wakiwa wamefungwa michezo 8, lakini timu hii imeweza kufunga magoli 14, lakini timu hii ya JKT Tanzania Football Club imefungwa magoli 22 na tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni magoli 8. Timu hii ina alama 19 tu katika michezo yake yote iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara hii ni Geita Gold Football Club. Timu hii imecheza michezo 20, imeshinda michezo 5, imetoa sare michezo 6, imefungwa michezo 9, lakini timu hii imefunga magoli 14 huku wao wakiwa wamefungwa magoli 23 na tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni hasi 9. Timu hii ina jumla ya alama 21 katika michezo yake yote iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 hawa ni kutokea kule Tabora, wanafahamika kama Tabora United Football Club. Timu hii ikiwa imecheza michezo 20, imeshinda michezo 4, imetoa sare michezo 9, ikiwa imefungwa michezo 7, lakini timu hii ya Tabora United ikiwa imeshinda magoli 13 katika michezo yake yote, lakini timu hii imefungwa magoli 21 na hivyo tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 8. Timu hii ina jumla ya pointi 21 ambayo inazifanya kukaa katika nafasi ya 13. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 hawa si wengine ni Mashujaa Football Club kutokea pale mkoani Kigoma. Wao wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda mechi 5, huku wakiwa wametoa sare mechi 6, lakini wakiwa wamefungwa mechi 8, lakini magoli waliofunga ni magoli 19, huku wao wakifungwa magoli 24 na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5. Timu hii ina jumla ya alama 21 ambazo zinaifanya kuweza kushika nafasi ya 12, Mashujaa kutokea kule mkoani Kigoma. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate Football Club. Wao wakiwa wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda mechi 5, wametoa sare mechi 6, lakini wakiwa wamefungwa mechi 8. Magoli waliofunga ni magoli 19, huku wao wakifungwa magoli 24 na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5. Timu hii ina jumla ya pointi 21 ambayo zinaifanya kushika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni kutokea mkoani Kagera. Hawa wanafahamika kama Kagera Sugar Football Club. Wao wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 8, lakini wakiwa wamefungwa michezo 7 na magoli waliofunga ni magoli 13, huku wao wakifungwa magoli 20 na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7. Lakini timu hii ya Kagera Sugar Football Club ina pointi 23 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 10 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club. Yenyewe ikiwa imecheza michezo 20, imeshinda michezo 6, imetoa draw michezo 5, lakini timu hii ikiwa imefungwa michezo 9 Na magoli iliyofunga ni magoli 15, huku wao wakifungwa magoli 21, na tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ikiwa ni hasi 6. Timu hii ina jumla ya alama 23 ambazo zinaifanya kukaa nafasi ya 9. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 ni kutokea kule mkoani Mbeya, wanafahamika kama EF Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 6, lakini wametoa suluhu michezo 5, huku wakifungwa michezo 8, na magoli waliofunga ni magoli 18, huku wao wakifungwa magoli 23, na hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5. Timu hii ina jumla ya alama 23 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea kule mkoani Lindi. Hawa wakiwa wamecheza michezo 20, lakini wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 8, huku wakifungwa mechi 7, wakifunga magoli 17, lakini wakifungwa magoli 18, na hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1. Timu hii ina jumla ya pointi 23 zinazoifanya kukaa nafasi ya 7 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 ni KMC kutokea pale jijini Dar es Salaam Kinondoni. KMC Football Club wakiwa wamecheza michezo 20, lakini wameshinda michezo 5, wametoa sare mechi 10, lakini wakifungwa mechi 5. Timu hii ikiwa imefunga magoli 19, lakini ikiwa imeruhusu magoli 29 katika nyavu zao, na hivyo tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ikiwa ni hasi 10. Timu hii ina jumla ya pointi 25 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Timu ambayo inashika nafasi ya 5 ni Tanzania Prison Football Club ikiwa imecheza michezo yake 20, imeshinda michezo 7, ukiwa imetoa sare michezo 6, lakini imefungwa michezo 7. Timu hii ikiwa imefunga magoli 23 huku ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 24, na hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1. Timu hii ina jumla ya alama 27 ambazo zinaifanya timu hii kushika nafasi ya 5 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24. Na timu ambayo inashika nafasi ya 4 hawa ni kutokea kule mkoani Tanga, wanafahamika kama Coastal Union Football Club. Timu hii imecheza michezo 20, imeshinda michezo 7, imetoa sare michezo 6, huku ikiwa imefungwa michezo 7. Timu hii ikiwa imefunga magoli 15, lakini ikiwa imeruhusu nyavu zake kufungwa magoli 15, na hivyo tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni 0, na hivyo timu hii ina alama 27 ambazo zinaifanya timu hii kushika nafasi ya 4, Coastal Union. Na timu ambayo inashika nafasi ya 3 ni kutokea jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Hawa wanafahamika kama Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo yao 17, wakiwa wameshinda michezo 12, lakini wametoa sare michezo 3, wakiwa wamefungwa michezo 2, wakiwa wamefunga magoli 34, huku nyavu zao zikitikiswa mara 17, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni jumla ya magoli 17, lakini timu hii ina alama 39 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 3 Simba Sports Club, na hivyo wao wanashika nafasi ya 3. Timu ambayo inashika nafasi ya pili ni kutokea kule Dar es Salaam, mitaa ya Chamazi jijini Dar es Salaam, wanafahamika kama wanalambalamba Azam Football Club, wao wakiwa wamecheza michezo 20, lakini wakiwa wameshinda michezo 13, wametoa sare michezo 5, wamefungwa michezo 2, lakini magoli waliofunga ni magoli 45, huku nyavu zao zikitikiswa mara 15, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 30, wao wakiwa na jumla ya pointi 44 ambazo zinawafanya kushika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza wako kileleni pale, hawa si wengine ni Young African kutokea pale jijini Dar es Salaam, Kariakoo, mitaa ya Jangwani. Young African wao wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 15, wametoa sare mchezo mmoja, lakini wakiwa wamefungwa mchezo mmoja tu, na magoli waliofunga ni jumla ya magoli 42, huku nyavu zao zikitikiswa mara 9 tu, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 33. Timu ya Young Africans Sports Club yenyewe ina jumla ya pointi 46 ambazo zinaifanya kukaa kileleni, ambapo ndio wana mabingwa watetezi wa kombe hili la NBC msimu 2023 na 24. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24 mara baada ya za mechi ya tarehe 9 mwezi wa 3 kuchezwa, na hivyo ndio msimamo ulivyokaa.
Bwana, weka ni shabiki wa Young African, shusha mahaba yako hapo. Azam Football Club, Simba Sports Club, Coastal Union, Tanzania Prison. Tuambie unashabikia chama lipi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa hivi sasa msimamo ulivyokaa, Young African ndiye ambaye anaweza kulichukua kombe hilo kama ataendelea na kuendelea kushinda ushindi wake. Lakini pia timu mbili katika msimamo huu ambazo zinashika nafasi za juu ni Yanga pamoja na Azam Football, kwa kulingana na msimamo ndio wanaweza kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, huku anayeshika nafasi ya tatu ambaye ni Simba, kama atamaliza katika nafasi hiyo, basi yeye atacheza kombe la shirikisho la Afrika. Lakini timu ambazo zinaweza zikacheza playoff ni timu ambayo inashika nafasi ya 13 na 14 ambayo ni Tabora United pamoja na Geita Gold, zenyewe zitacheza playoff. Lakini timu ambazo mpaka hivi sasa zinaweza kushuka daraja ni JKT Tanzania pamoja na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar yeye akiwa na pointi 15, lakini JKT akiwa na pointi 19. Ni timu za mwisho kabisa ambayo moja inashika nafasi ya 15, nyingine ya 16, na timu hizi kushuka daraja kulingana na msimamo wa hivi sasa. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na msimamo wa ligi kuu mpaka hivi sasa. Ni timu gani ambayo unaona inaweza ikachukua ubingwa wa kombe la NBC msimu 2023 na 24? Na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.